Bwana, movie inaanzia kwa huyo mrembo anaitwa Monica, yuko hapa na huzuni, kalia mpaka macho yamekuwa mekundu balaa. Yuko anaongea na Mungu wake, anamlalamikia, anamwambia kwamba Mungu ulisema kwamba chochote tutakachokiomba utatupatia, tukijinyenyekeza mbele zako tukiwa na shida yoyote ile utatutatulia. Lakini mbona mimi Baba kwangu umekaa kimya? Nimekuomba muujiza mmoja tu juu ya mume wangu na mtoto wangu, lakini Baba umegoma kunijibu. Wapi nimekukosea? Wai? Akiwa pale mtoto wake bwana akawa ametokea hapa, kamwambia mama, unataka Yesu akufanyie nini? Monica alishtuka kweli kweli, akasema mwanangu, uko hapa. Anataka kumshika tu hivi pale pale mtoto akapotea aisee. Kumbe alikuwa ni maluelue tu, sio mtoto wake halisi. Huo ulikuwa ni utangulizi tu wa ngoma yetu ambayo inaitwa Always and Forever. Sasa twende kazi. Ngoma inaanzia kwa mrembo Monica, yuko ofisini anachapa kazi. Akapigiwa simu na mume wake anaitwa Wilson. Wilson anasema mke wangu nimekumisi sana aisee. Monica akasema jamani, simetoka tu nyumbani sasa hivi. Basi wakiwa pale wanapiga story, akaja assistant wake Monica anaitwa Juliet. Juliet akasema boss, tayari kikao, watu wako tayari wanakungoja wewe. Monica bwana akakata simu ya mume wake akaenda kwenye kikao. Monica akatoa maelekezo namna gani anataka sekta yake iendeshwe, kwa sababu hii ni kampuni, so Monica yuko kwenye sekta fulani. So akatoa maelekezo namna gani sekta yake anataka iendeshwe, nini kifanyike, nini kisifanyike. Jioni Monica amerudi nyumbani, familia yake yuko hapa, mtoto wake anaitwa Mira, mume wake Wilson yuko hapa. Kakaa chini na mtoto wao akamuuliza za shule. Binti akasema za shule safi, ila kuna binti mmoja anaitwa Vicky mama. Yule binti ananifuatilia sana maisha yangu aisee. Ila ipo siku nimepanga nitamkomesha. Monica akasema lakini binti yangu, si unakumbuka Mungu kwenye Bible akasema nini eh? Mira akasema ndio nakumbuka, amesema tuwasamee maadui zetu na tuishi nao kwa upendo. Monica akasema safi. Basi na wewe naomba ufanye hivyo sawa eh? Mira akasema sawa mama. Monica na Wilson wanamkuza binti yao katika maadili ya kimungu. Hii familia yote pia wanamjua sana Mungu. Baadaye Monica na Wilson wakiwa chumbani kitandani, Monica akamwambia mume wake nataka tucheze game. Wilson akasema game gani tena? Monica akasema nataka useme kitu gani nakifikiria kichwani. Monica akasema wacha nikurahisishie, nafikiria namba 12 na namba 13, nadhani nafikiria nini? Wilson akasema 13 ni anniversary yetu ya 13, 12 ni tarehe 12 ya huu mwezi. Monica alijilaumu sana kwa sababu anaona kamrahisishia sana jamaa. Wilson akasema mke wangu, nina ombi moja kwako. Monica akasema kitu gani? Wilson akasema nataka uchukue likizo ya wiki moja tuje tusherehekee anniversary yetu mimi na wewe tu wawili. Unajua sijawahi kukuomba ombi kama hili toka tumekuwa wote, so tafadhali usikatae. Monica alijiuliza kweli kazini sasa itakuwaje? Akamuuliza mume wake vipi sasa kuhusu mtoto wetu? Akasema mtoto wetu tutampeleka kwa bibi yake. Monica akasema du, atakubali kweli? Wakiwa pale binti yao Mira akawa ameingia mchumbani. Mama akauliza vipi, mbona hujalala mpaka sasa hivi unatafuta nini humo? Akasema nimekuja tulale wote hapa. Mama akasema unajua sivyo umeshakuwa unatakiwa ulale chumbani kwako. Baba akasema hakuna shida, tulale naye tu kwa leo. Basi wakavuta pale Bible waombe walale. Wakampa pale mtoto wao aongoze kwenye kusoma Bible vifungo fulani kisha waombe walale. Huo ndo utaratibu wao, wanamjua Mungu sana hii familia. Kesho yake Monica akiwa ofisini akampigia simu bosi wake kumwomba ruhusa ya wiki moja ili kusherehekea anniversary yake na mume wake. Bosi hakuwa na nongo, akampa ruhusa akamwambia hakuna shida. Monica alishukuru sana ise. Kesho yake safari ikawadia ya binti kwenda kwa bibi yake. Sasa mshua ndo anampeleka binti kwa bibi yake, mama anabaki hapa nyumbani. Basi wakaagana pale, kisha baba na mtoto akaianza safari kuelekea kwa bibi. Wameondoka tu hivi, hakupita hata muda mrefu Monica akapigiwa simu hapa. Kaambiwa kwamba kuna ajali mbaya sana imetokea ya binti mdogo na mwanaume mtu mzima. Wamepelekwa hospitali, hali zao ni mbaya sana. Monica ise alipagawa pale pale akakimbia hospitali. Tunaonyeshwa Monica huko hapa anamlilia Mungu wake ise. Anasema Mungu linda mume wangu, linda mtoto wangu. Ulisema chochote utakachokipata tutakapokuja mbele yako basi utatutatulia. Tafadhali linda mume wangu, linda mtoto wangu. Rafiki yake ambaye pia ni assistant wake Juliet akawa amekuja hapa. Kamkuta Monica huko kwenye maombi mazito. Naye bwana ikabidi aliunge pale, wote wakaanza kumlilia Mungu wao. Daktari bwana akawa ametoka akasema tumejitahidi kadri tuwezavyo lakini tumeshindwa. Aise Monica alipagawa. Akasema unasemaje wewe? Lakini ndio hivyo, haikubadilisha chochote. Mume, mtoto wote wametangulia mbele za haki aise. Monica kuamini alipiga ukunga huyo, rafiki yake akawa anafanya kumtuliza pale. Baada ya siku kadhaa mazishi kumalizika, tunaonyeshwa Monica na Juliet wako hapa. Juliet anajaribu kumtia moyo Monica kwa kumwambia kwamba kila kitu tumwachie Mungu kwa sababu yeye ndo muweza wa yote. Monica anasema sitaki tena kusikia neno Mungu. Mungu? Unaniambia Mungu? Alikuwa wapi wakati namuomba muujiza mmoja tu autende juu ya mtoto wangu na mume wangu? Lakini nini ambacho alifanya? Alikaa kimya. Alichagua kukaa kimya. Wakati kwenye maandiko matakatifu amesema mtu yeyote atakayekuwa na shida akimwendea yeye atamtatulia. Lakini nini ambacho alikifanya kwangu? Alikaa kimya. Alinitenga. Tena alinitenga wakati ambao namhitaji sana. Sitaki kusikia neno Mungu maisha yangu yote.
Kesho yake Monica yuko hapa akiwa kwenye dimbwi la mawazo, akakumbuka tukio moja hivi. Siku moja binti yake amemkuta anasoma Bible. Binti akamuuliza, mama, mbona wewe kila siku unasoma Bible? Mama akasema, kwa sababu Bible ninapokuwa mpweke, nina mawazo, nina vitu vinanisumbua kichwani, ninaposoma Bible inanipa amani sana. Binti akasema kweli? Mama akasema ndiyo, hata wewe nimekununulia Bible. Mama akampa pale binti yake Bible ya watoto. Binti alifurahi kweli kweli. Hayo ndo alikuwa maisha yake wakati wote ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Lakini leo Monica anasema kwamba pale alipomuomba Mungu muujiza mmoja tu juu ya mume na mtoto wake, Mungu alichagua kukaa kimya. Mungu alichagua kuwaacha wafe, lakini sio kuwaponya. So Monica anasema haamini tena kama Mungu yupo na anaweza kutenda pale unapomhitaji. Mbele ya macho yake anaiona Bible, akaifuata akaishika akiwa na hasira kweli kweli. Akasema, wewe Mungu umenitenga mimi. Ulisema kwenye maandiko yako matakatifu kwamba kutegemeaye hautomtenga, kumbe ulidanganya. Umenitenga mimi, umechukua kila kilichokuwa changu na umeniacha mpweke. Why? Monica analia kweli kweli yani. Akaona msaada wake hapo ni kujinyonga tu. Kafata kamba akaweka shingoni ajitie kitanzi. Pale pale mume wake bwana akatokea. Akasema, mke wangu unataka kufanya nini? Hicho unachotaka kufanya sio sawa mke wangu. Monica akasema, Wilson mume wangu. Pale pale Wilson akapotea aisee. Monica alishiwa pozi, akakaa chini analia tu. Ile kamba bwana ikabidi aitoe shingoni. Akaenda kwenye chumba cha mtoto wake akakuta midoli ya mtoto wake na kila kitu cha mtoto wake kiko pale. Basi akawa anakumbuka matukio mbalimbali ambayo alikuwa anafanya yeye na mtoto wake enzi za uhai wake. Monica machozi anamtoka tu, analia balaa. Akasimama akasema, are you happy now? Mungu, are you happy? Kwamba Mungu na furaha sasa, umechukua kila kitu kutoka kwenye maisha yangu, nimebaki mpweke. Are you happy now? Hiki ndicho kinachokupa furaha, kuniona mimi nateseka kwenye huu ulimwengu peke yangu. Akasema kila kitu nataka kiishe leo. Akaenda jikoni, akachukua bonge la beto, kisu, ajitoe uhai aisee. Akiwa pale ameshika kisu anataka ajipige tumbo, mtoto wake bwana akatokea pale. Akasema, mama kuwa makini na hicho kisu kitakukata. Monica alishtuka, akasema, mwanangu Mira, uko hapa? Pale pale Mira akapotea aisee, na pale pale Juliet akaingia humu jikoni, akakuta Monica na bonge la kisu aisee, anataka kujitoa uhai. Juliet bwana akawa amemnyang'anya kile kisu, akampeleka chumbani kwake. Juliet akampigia simu daktari akamwambia, daktari, hali ya Monica inazidi kuwa mbaya, tafadhali naomba umsaidie. Daktari akasema hakuna shida, utamleta kesho. Juliet akamfuata Monica akamwambia kesho twende hospitali. Monica akasema siendi popote pale. Juliet akasema sasa unataka nini? Monica akasema namtaka mume na mtoto wangu. Kesho yake Monica akiwa hapa nyumbani, yuko hapa anamlalamikia Mungu, anamwambia Mungu ulisema chochote utakachokiomba kwako utatupatia, lakini mimi niliomba, nikaomba, nikaomba tena juu ya mume na mtoto wangu, lakini ulichagua kukaa kimya, haukunijibu Mungu. Pale pale mtoto wake Monica akatokea akasema, mama, unataka Yesu akufanyie nini? Mama akasema, mwanangu Mira, uko hapa. Monica anataka kumshika binti yake, pale pale akapotea aisee, mawenge. Monica akaona hapa ni kujidunga madawa nipoteze uhai. Akaenda kwenye kabati ambalo anatunza madawa. Cha ajabu, kila kopo ambalo analishika halina dawa. Yaani makopo yote ambayo yalikuwepo kwenye kabati mle hayana dawa. Sasa Monica kutokana na siku nyingi hajala, muda wote analia, majonzi muda wote, hali yake ikawa mbaya sana. Juliet ameingia humu ndani akakuta Monica uko pale, hali ni mbaya sana. Akapiga simu ambulance ikamfuata akampeleka hospitali. Daktari akamwambia Juliet kwamba Monica anasumbuliwa na kutokula, mawazo pia kupoteza mume na mtoto wake. Kwa hivyo nitakupatia dawa, lakini pia utakapotoka hospitali hapa basi hakikisha anakula. Juliet akasema sawa. Baadaye bwana wametoka hospitali wakarudi nyumbani. Monica akamshukuru sana Juliet kwa kujitolea kumwangalia na vitu kama hivyo. Basi Juliet akawa anamlisha pale na nini. Sasa Monica akaanza kunywa zile dawa alizopewa hospitali kwa kujioverdose. Yaani kila tu anapopata mawazo basi anabuya yale madawa. Daktari alishauri kwamba ili Monica awahi kulikava vizuri inabidi aanze kazi. Monica akaanza kazi rasmi. Juliet akamwambia Monica, umeanza kazi lakini tafadhali fanya kazi taratibu taratibu, usifanye kazi kwa jioverdose kwa sababu haitakuwa nzuri kiafya. Monica akasema sawa. Amerudi nyumbani anabuya madawa. Kesho yake ofisini anabuya madawa. Muda wote akiwaza chochote anabuya madawa. Sasa Juliet akawa ameona ile kitu, akamwambia Monica, hivi wewe kwa siku unakunywa dawa mara ngapi? Monica akasema nakunywa dawa kadri niwezavyo. Juliet akasema hapana Monica, daktari alisema hizo dawa unatakiwa unywe mara moja tu kwa siku. Sasa Monica anapiga hata mara 20 kwa siku. Kesho yake Monica ofisini. Leo Monica anataka kwenda kuzungumza na wafanyakazi ambao wako chini ya idara yake. Sasa Juliet anamwambia Monica, una uhakika utaweza kuzungumza na watu? Monica akasema ndiyo. Basi wakatoka kwenda kwenye kikao. Kwenye kikao Monica akashindwa kuzungumza na wafanyakazi wake isee. Mwili unatetemeka tu.
Ni kama hana nguvu, anataka kuongea anashindwa. Monica bwana ikabidi atoke pale aisee. Juliet akamfuata akamwambia, Monica nilikwambia. Monica anasema hizi dawa zinatakiwa zifanye kazi. Yaani kumbe bwana Monica anakunywa dawa kwa kujioverdose ili awahi kupona aisee. Juliet akamwambia hapana Monica, dawa hazifanyi hivyo kazi. Dawa unapokunywa unatakiwa uachie nafasi dawa ifanye kazi. Sasa unavyojioverdose hivyo unajipa sumu mwilini mwako Monica. Monica bwana akawa amerudi nyumbani. Yuko hapa bwana na mdoli wa mtoto wake, mawazo kama yote, anabuya yale madawa. Yaani muda wote anabuya yale madawa, anataka apone haraka. Sasa kesho yake Juliet bwana akawa amemletea hapa kipeperusha, amepata sehemu kwamba kuna sehemu ambayo inatibu watu wenye matatizo kama ambayo yuko nao Monica. Matatizo ya msongo wa mawazo aina yoyote ile ambao umeyapata kwa sababu zozote zile, basi hii sehemu bwana inakupa msaada. Monica bwana akapokea kile kipeperusha na kesho yake akaenda bwana hii sehemu ambayo alielekezwa na rafiki yake Juliet, akapokelewa pale na rasmi akaanza matibabu. Hapa wanadili na akili yako, psychology. Unapigwa maneno mpaka unakaa sawa, hakuna kupewa dawa. Monica akaulizwa mume wako yuko wapi? Akasema mume wangu amekufa. Kaulizwa na watoto au na mtoto? Akasema nilikuwa naye ila amekufa pia. Do, akapewa pole sana. Huyu mama akasema miaka 3 zilizopita yeye pia alipata pigo la kufiwa na watoto watatu na mume kwenye ajali ya gari. Monica aliona lake jepesi aisee. Huyu mama kaondokewa watoto watatu na mume kwenye ajali siku moja. Mama anasema nilipitia mateso makali, nilitaka kujiua mara kadhaa lakini ilishindikana. Monica akasema hata mimi pia hivyo hivyo, kila napotaka kujiua mara mtoto wangu anatokea, mara mume wangu anatokea, na wote wananizuia nisijiue. Mama akasema hayo ni mawazo yaliyoko nafsini mwako kwamba huko walipo mume na mtoto wako hawakubali wewe ujiue kwa sababu yao. Kwa sababu hapa duniani kuna watu kibao ambao wanafaidika na watafaidika kwa uwepo wako wewe hapa duniani. Kwa hivyo haitopendeza wewe kujitoa uhai eti kisa mume na mtoto wako wamefariki. Kapigwa maneno pale ya kutosha, usiku uko umeingia akaenda kulala. Kesho yake kumekucha, tiba inaendelea. Sasa huyu mama bwana yuko hapa anaongea na Monica, akawa amesema kwamba unajua Mungu. Monica akasema hapo hapo komea. Sitaki tena nisikie neno Mungu katika mazungumzo yetu. Monica bwana akawa ametoka nje. Huyu mama akamfuata Monica, akasema nataka tuzungumze. Akasema sawa. Wakarudi ndani. Huyu mama akamuuliza Monica kwamba nataka unisimulie maisha utotoni mwako yalikuwaje. Monica akashangaa. Mama akasema hivyo ndivyo ambavyo utapona haraka. Wewe ni jibu tu kila anachokuuliza. Monica akasema yalikuwa mabaya. Basi tunarudishwa miaka za nyuma kabisa. Siku moja Monica alikuwa hapa mtaani kwao anatoka sehemu, akawa amekutana na mchungaji wake wa kanisani kwao. Huyu mchungaji anaitwa Pastor Elvis. Akamwambia kwamba nataka twende nyumbani kwangu, kuna kitu nataka nikupatie umpelekee mama yako. Monica akasema nyumbani kwako? Mchungaji akasema ndiyo, hautachukua dakika nyingi sana. Monica hakuwa na wasiwasi kwa sababu huyu ni mchungaji wa kanisani kwao, basi akawa ameondoka. Lakini cha ajabu alipofika nyumbani kwa mchungaji, mchungaji akambaka Monica isee. Baada ya siku kadhaa, baada ya Monica kubakwa na mchungaji, Monica bwana akapata ujauzito. Wazazi wake wakamwambia, ehe, tuambie ukweli, huo ujauzito ni wa nani? Monica bwana akasema ni wa mchungaji Elvis. Mchungaji Elvis alinibaka. Wakamwambia acha upumbavu wewe, nyamaza, kaa kimya. Hivi una akili timamu kweli wewe? Unawezaje kumpakazia mchungaji mwenye heshima zake kama yule kuwa amekubaka wewe? So akawa amemtolea nje aisee kwamba mchungaji hawezi kufanya hicho kitendo, lakini Monica huo ndio ukweli. Basi bwana, baada ya miezi 9 kukamilika, Monica bwana akajifungua mtoto wa kike. Sasa siku moja Monica alikuwa ametoka amerudi, mamake anamwambia kwamba ulipotoka mtoto wako alipata homa, baba yako akamchukua akamkimbiza hospitali, lakini amenipigia simu sasa hivi ananiambia kwamba mtoto wako amefariki aisee. Unajua Monica aliona kama utani, akamwambia mama unanitania, lakini mama akamwambia huo ndio ukweli Monica. Monica bwana akajua wazazi wake wamemfanyia mchezo aisee, wamemuua mtoto wake kwa sababu walikuwa hawataki skendo ya kuwa Monica kabakwa na mchungaji kapewa ujauzito kadhaa. Monica akamwambia mama yake, naondoka hapa nyumbani na hamtoniona maisha yenu yote kamwe. So zimepita miaka 10 sasa toka Monica bwana aondoke pale nyumbani kwao na hajawahi tena kurudi wala kuwasiliana na wazazi wake. Sasa huyu psychologist akamwambia Monica kwamba ili uweze kupona na ukae sawa, lazima urudi nyumbani uweke mambo sawa na wazazi wako. Baada ya wiki 2 kupita, Monica bwana akarejea katika hali yake ya kiafya, japo sio sana, lakini angalau sio kama mwanzo. Kwa sasa yuko sawa. Akamwaga dokta wake psychologist ambaye akamsaidia Monica kurejea katika hali yake. Psychologist akamsisitiza kwamba ili uweze kuwa sawa kabisa, lazima urudi nyumbani ukaweke mambo sawa na wazazi wako.
Baada ya siku kadhaa Monica bwana akawa ameenda nyumbani kwao, kawakuta wazazi wake wako hapo wanasoma Bible. Aisee, walifurahi kinyama kumwona Monica. Miaka 10 imepita. Mshua akamuomba msamaha Monica, mama akamuomba msamaha Monica. Ndani akatoka binti huyu hapa anaitwa Savana. Mama akamwambia Savana, rudi kwanza ndani, tutakuita baadaye. Mshua akasema, Monica, naomba unisamehe sana kwa hiki ambacho naenda kukuelezea. Akasema hata sijui nianzie wapi aisee. Mama akadakia akasema, Monica, siku ile tumekwambia mtoto wako amefariki, mtoto wako hakufariki. Bali tulimhamisha tukampeleka sehemu nyingine ili kukwepa aibu kwa sababu ulidai mimba umepata kwa kubakwa tena na mchungaji. Unamuona huyo binti ambaye ametoka humo ndani? Huyo ni mtoto wako. Aisee, unajua Monica kuamini aisee, aliona kama miujiza. Mtoto wake aliyedhani amekufa kumbe po hai aisee. Miaka 10 imepita bila kumtia machoni. Monica akawa amerudi mjini, akarudi na binti yake pia. Akamchukua akampeleka mpaka kule daktari psychologist wake ambaye akamsaidia kupona na akamshauri kwamba arudi nyumbani akaweke mambo sawa na wazazi wake. Monica amerudi kwa wazazi wake akakuta binti yake kumbe yupo hai aisee. Daktari huyu ndo kamsaidia Monica leo amekutana na binti yake aisee, kwa sababu Monica alikuwa kashawafuta wazazi kwenye maisha yake, yani alikuwa yeye kama yeye. Kwa hiyo sasa hivi ndo hivyo, amempata binti yake kwa sababu ya huyu daktari. Monica bwana anapata furaha nyingine tena baada ya kupoteza familia yake, mtoto na mume wake. Basi hapo ndo unakuwa mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa Always and Forever.